Leo nianze na kuongelea kuhusu tuhuma. Nitaongelea kuhusu tuhuma, lakini vile vile nitaongelea kuhusu maamuzi mbalimbali ya vyombo vyetu vya haki vya TFF, lakini vile vile nitachukua nafasi hii kuongelea mambo ambayo yalitolewa hukumu na mahakama. Kidogo nitajaribu kuendelea, lakini kikubwa core business yetu ni mpira wa miguu. Kwa hiyo na yenyewe nitaongea taarifa mbalimbali zinazohusiana na mpira wa miguu, na ni juzi jana nimetoka kwenye FIFA Executive Summit kule Doha. Kwa hiyo nina taarifa mbalimbali ambazo zinachagiza maendeleo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ni kati ya vitu ambavyo nitaviongelea. Sasa tukianza na tuhuma, hapa katikati kumekuwa na tuhuma mbalimbali ambazo zinaelekezwa dhidi ya uongozi wa TFF ulioko madarakani, na magazeti mbalimbali yamekuwa yanaongea, baadhi ya redio zimekuwa zinaongea, na wote kwa makusudi wamekuwa wanaongea vitu ambavyo wanaamini havina ukweli, lakini wanatumia nafasi zao vibaya. Kwa hiyo nikasema ni vizuri nizitolee kidogo ufafanuzi. Nitaanza na tuhuma ya ubadhirifu wa shilingi milioni 300. Ndugu zangu, gazeti la Tanzanite pamoja na gazeti la Fahari Yetu yameongelea tuhuma hizo kwa kujirudia. Ni kama zilikuwa zinaandikwa na mwandishi mmoja ukiziangalia. Sasa wakati anaongelea kwenye gazeti lake amejaribu kuonyesha kwamba ni ripoti ya ukaguzi ambayo ilionyesha kwamba kuna ubadhirifu wa shilingi milioni 300. Kwanza niweke vizuri kwamba kilichoongelewa kwenye magazeti yote hayo, pamoja na kwamba siku zote ameambatanisha picha ya rais wa TFF aliyoko madarakani ndugu Wallace Karia, ameongelea ukaguzi wa mahesabu uliofanywa mwaka 2015, kipindi ambacho uongozi wa ndugu Wallace Karia ulikuwa hujaingia madarakani. Ndugu Wallace Karia akaingia madarakani August 2017. Lakini haimaanishi kwamba mambo yote ya kitaasisi, kwa sababu ni ishu za taasisi sio mtu, kwamba hapaswi kuzishughulikia. Kwa hiyo kumekuwa na utaratibu wa kushughulikia na taarifa zile. Kuna kitu kinaitwa Management Audit Report. Kwanza zile taarifa ni confidential kwa sababu ni za kwa matumizi ya ndani ya taasisi, na ni vizuri waandishi wa habari wakati unaandika kitu au unataka kukiongelea kitu, professionalism ni muhimu sana, kwamba inawezekana wewe hujui masuala ya fedha, lakini ni vizuri ukauliza ili kuweza kuchambua mambo. Hata wakati unaandika jambo au wakati unalongelea jambo uonekane weledi ndani yako. Hicho ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hizo taarifa tunasema ni confidential kwa sababu ni taarifa za ndani, na si TFF, ni taasisi yoyote ile, kwamba mkaguzi anapokuja anakagua, anapokuwa ana maswali au kutoridhishwa na mambo mbalimbali ya kitaasisi, huwa anaandika management letter, kwa maana hiyo management audit report, akitaka management iweze kutoa maelezo ya ziada ya kile ambacho kimekosekana. Na kwa taarifa 2015 management letter ya kwanza, kwa maana management audit report, iliandikwa na ilijibiwa wakati katibu mkuu wa TFF akiwa ndugu Mwesigwa, ndo iliandikwa kwa mara ya kwanza. Lakini utaratibu wa management audit report, yale mambo ambayo yanakuwa yameshughulikiwa yanakuwa hayarudishwi tena. Yanayorudishwa tena ni yale mambo ambayo yanaonekana hayajafanyiwa kazi kwa kipindi husika. Kwa hiyo baada ya hapo ndo ikaandikwa management audit report nyingine, kwa maana management letter kutoka kwa wakaguzi kuja kwa ndugu Wallace Karia ambaye sasa alikuwa ni rais wa TFF baada ya kuwa tu amechaguliwa mwaka 2017. Na yenyewe iliyokuja kwa Mr. Karia ni hii hapa ambayo iliandikwa tarehe 27 Oktoba 2017 ikionyesha vitu vyote ambavyo vinapaswa kutolewa maelezo baada ya ile ya awali kuwa imejibiwa na Mr. Mwesigwa. Kwa hiyo sisi kama taasisi Management kazi yake ni kujibu hoja za mkaguzi. Wakati mwingine inawezekana ikaonekana kwamba zimetoka fedha kwa ajili ya timu ya taifa, wachezaji wa timu ya taifa labda wakati wamepewa fedha hawajasaini, kwa hiyo inataka kuonyesha uthibitisho, supporting document inasemaje, ni kweli hao watu walipewa fedha na walisaini. Kwa hivyo vielelezo huwa vinatakiwa viambatanishwe wakati unajibu hoja hizo, na wao wanaweza wakajiridhisha. Na ndio maana ukiangalia hata hii management audit report tulioandikiwa ina majina mengi mno, ina majina mengi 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 ambayo tumekuwa tunaendelea kufanyia kazi, na sisi sio sisi tu tulikuwa tunafanyia kazi wakati wa kujibu, bali vile vile vyombo vyenye dhamana vya nchi hii vimekuwa vinalishughulikia hili jambo, na of course hatupasi kuingilia vitu ambavyo vinashughulikiwa na vyombo vyetu ambavyo vimepewa dhamana ya kushughulikia masuala ambayo yanahusiana na masuala ya wizi na ubadhirifu mpaka pale ambapo vyenyewe vinapoona inafaa. Na mambo mengine yaliyopo kwenye hiyo management audit report ni masuala ambayo yapo kwenye mahakamani kwa maana ya kesi ambayo inawahusisha viongozi wa zamani wa shirikisho. Kwa ndio maana unaweza kaona hata mazingira ya kuandika kwenye magazeti hayo yalikuwa yanalenga kama majibu yetu yaingilie kile ambacho kipo mahakamani. Tupo hapa na mwanasheria hapa, bahati mbaya sikuanza kutambulisha, lakini yeye anaweza akawa ananipata zaidi. Kwa hiyo nikasema nije niseme kwamba kitu ambacho kimeandikwa na magazeti, kwa maana mwandishi yeye ana malengo yake, kwa sababu angekuwa na malengo mazuri angeweza kuandika orodha ya watu wote ambao waliandikwa kwenye management audit report, pamoja na kwamba hii ni confidential, kwa sababu hii haitumiki. Zile hesabu baada ya kuwa mmepewa hesabu na hesabu za hii management audit report, hesabu za 2016 tayari tumeshazikamilisha, zile ndo zinakwenda public, na ndio maana hapo mnapewa kwamba kama ni qualified au unqualified, tayari wakaguzi wanakuwa wameshajiridhisha kwamba hesabu zenu ni chafu au hesabu zenu zipo unqualified. Kwa hiyo hiyo inatumika kwa ajili ya public, so hii management audit report. Kwa hiyo tukasema tulitolea ufafanuzi kwenye misingi hiyo, lakini mwandishi kwenye tuhuma hizo hizo kaendelea kuongea mambo kadhaa. Kwa mfano, gazeti la Tanzanite la Ijumaa ya leo ameongelea kuhusu shirikisho la mpira wa miguu barani Ulaya kwa maana ya UEFA kuwapa TFF dola 400,000 kwa ajili ya mashindano ya, ameita mashindano ya vijana under 17 2018. Hii ni zonal qualifiers, ni mashindano ambayo tuliandaa mwezi August, na bahati mbaya mwandishi chanzo chake cha habari akikumpa habari sahihi. Ni kweli wakati tunaandaa zone qualifiers kulikuwa kuna support kutoka UEFA na support kutoka CAF kwa ajili ya yale mashindano ya kutafuta timu za kufuzu kwa ajili ya mashindano ya 2019 ambayo tunayaandaa sisi. UEFA wao walikuwa wana support eneo la accommodation, ndio eneo ambalo UEFA walisupport, na kupitia mkuu wa kitengo cha mahusiano ya kimataifa cha UEFA Madam Eve, yeye alikuja hapa wakati wa inspection, yeye ndo alikagua hoteli zote ambazo alitaka timu zifikie, na yeye ndo alinegotiate kiwango cha malipo ambayo yanapaswa kulipwa wakati timu zitapokuwa zimekaa kwenye mashindano. Na bahati nzuri ilikuwa inspection team ilikuwa inaundwa na watu mbalimbali. Mimi nilikuwa ni sehemu ya inspection team. Tulikuwa na mkurugenzi wa maendeleo ya michezo Mr. Singo kwenye hiyo inspection team. Kwa hiyo ni mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kwa wazi, na sisi tulikuwa tunawasaidia kwenye negotiation kwa ajili ya kupata angalau kiwango ambacho ni kizuri kwa ajili ya vijana wetu waweze kukaa sehemu ambazo ni nzuri. Lakini kwa bahati mbaya walichokuwa wamekadiria kusupport UEFA hawakusapoti kwa kiwango hicho. Kwa hiyo walileta kiwango ambacho hata tulipolipa bado kulikuwa na gap, kwa maana ya fedha zilizoletwa na UEFA zilikuwa zitoshelezi kuweza timu zote kukaa kwenye hoteli hizo. Na wakati tunawasiliana na UEFA ilifikia hatua hata wakaruhusu kwamba tubadilishe baadhi ya hoteli kwa maana ni ghali kwa kiwango wanachokitoa ili waweze kukaa kwenye hoteli ambazo itaendana na budget. Tulifanya hivyo pamoja na kwamba bajeti haikujitosheleza. Kwa hiyo nipende kusema kwamba gazeti la Tanzanite ambalo limeandika kwamba UEFA aleta dola 400,000 ni uongo, na bahati nzuri fedha hizi haziletwi mkononi, zinaletwa kwenye accounts. Kwa hiyo zililetwa kwenye akaunti za TFF. Hata vyombo vikienda vikiangalia vitajua kiwango ambacho kililetwa na UEFA ambacho kilikuwa ni kama nusu ya kiwango ambacho kimeandikwa hapa. Kwa hiyo tutataka baada ya kuwa nimeongea na nyie ndugu zangu waandishi wa habari, tutawataka ndugu zetu wa Tanzanite watuthibitishie, tutawapa notes ya siku 7 watuhakikishie kwamba dola 400,000 zilifika, la sivyo wakanushe kwa uzito ule ule ambao wamekuwa wanaandika kwenye magazeti yao. Lakini vile vile kuna tuhuma nyingine inahusisha mechi ya DRC Congo. Hii ilikuwa ni mechi ya kirafiki. Ndugu zangu waandishi wa habari, mnakumbuka wakati ule DRC wamekuja, baada ya mechi ilitokea ekaeka kwamba uongozi wa DRC ulipewa dola milioni 1 kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya timu ya taifa ya Tanzania. Mlisikia kwenye vyombo vya habari, baadaye viongozi wa shirikisho wakawa wameachiwa. Niseme tu utaratibu wa mechi za kimataifa za kirafiki uko wazi. Ni makubaliano ya nchi moja na nchi nyingine jinsi ambavyo mnaweza mkafanya. Kwa mfano, kwa sisi tunapoalika nchi kama Kongo au nyingine yoyote ile, huwa tunawalipia malazi na chakula. Gharama za ndege za kuja na kurudi huwa ni za kwao, pamoja na posho huwa ni za kwao. Kwa maana ya timu geni, sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wanakula, wanalala na wanapata usafiri wa ndani. Full stop, kwa maana ya mechi za kimataifa. Kwa hiyo ndio tulivyofanya kwenye mechi ya Kongo, tuliwalipia malazi, tulihakikisha wanapata chakula na usafiri wa ndani. Hakuna senti yoyote ile kutoka shirikisho la mpira wa miguu la RDC, kwa maana ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo, iliyoweza kuingia TFF. Kwa hiyo TFF haijawahi kunufaika na fedha yoyote ile kama ambavyo mwandishi alikusudia kuupotosha umma. Na yenyewe tutamwandikia ndani ya siku 7 kwa maana ya gazeti wathibitishe kiwango ambacho shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF lilinufaika kulingana na mechi ya kirafiki ya Kongo, au wakanushe kwa uzito ule ule ambao wameuandika. Tunasema lazima sasa tuwe wakali, kwa sababu tunaamini kuna genge au kikundi cha watu kwa makusudi na tunawajua. Bahati mbaya mimi sipendi kuongelea watu, napenda kuongelea issues, kuhakikisha kwamba wanazorotesha mpira wa miguu nchi hii usichezwe, na hasa wanapoona mafanikio, na nitataja kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu sio mchezo wa chumbani, ni mchezo ambao uko hadharani. Ndio maana leo hii tukisema kwamba timu yetu ya vijana under 17 inacheza nusu finali kwenye ukanda ambao umepiga hatua tena kwa kuifunga mechi ya mwisho timu ya Afrika Kusini ambao ni nchi imewekeza kwa kiwango kikubwa kwenye program za vijana, lakini bado vijana wetu wameweza kwenda kushinda. Kwa hiyo unasema kwamba ni mchezo ambao upo hadharani. Nitaongea huko baadaye.